Sekta ambayo inachangia katika kutoa nafasi za ajira ni pamoja na sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Spika, mpango uliopo hivi sasa na ambao tumeanza kuutekeleza ni kuendelea kuwaweka vijana wote wanaofanya shughuli za uvuvi katika ushirika na vikundi mbalimbali ili waweze kupata fursa ya kukopesheka kupitia mifuko ya maendeleo ya vijana, lakini vile vile mifuko ya uwezeshaji. Na hivi sasa Mheshimiwa Spika, tumeshafanya kazi hiyo katika baadhi ya mikoa, kuanzia mkoa wa Geita kwenye wilaya ya Chato na lakini vile vile na mkoa wa Tanga katika wilaya ya Pangani tumeanza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo nimuondoe hofu tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatambua na tupo katika mkakati wa kutekeleza kuhakikisha kwamba tunashirikisha benki ya TADB ili iweze kupata mikopo. La pili, Mheshimiwa Spika, kuhusu kilimo, Ofisi ya Waziri Mkuu kwa ushirikiano na Wizara ya Kilimo tunatekeleza kwa pamoja mpango wa kuwashirikisha vijana kwenye kilimo ambao una lengo la kuwafanya vijana hawa kutumia fursa ya kilimo kama sehemu ya ajira. Mheshimiwa Spika, mpaka ninapozungumza hivi sasa tayari mpango huu umeanza kutekelezwa na vijana wengi hivi sasa wameshaanza kubadili mtizamo na kukichukulia kilimo kama pia ni sehemu ya ajira, tofauti na pale awali ambako kilimo ilikuwa ni last resort. Kwa Mheshimiwa Spika, mpango huu unatekelezwa kwa pamoja na tumeanza hivi sasa katika mpango wa kitalu nyumba ambao utashirikisha vijana 18,800 nchi nzima, lakini vile vile kampuni za vijana zinazofanya kilimo pia zimeanza kushiriki moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba wanaanza kutoa msukumo na mtazamo kwa vijana wengine wengi kuingia kwenye kilimo. Kwa hiyo tunatambua jambo hilo Mheshimiwa Spika, kama serikali.